Nyumbani basi msosi utapatikana tu. Yaani mimi hapana, yaani nenda tu wewe ai, jamani.
Mama usio una mawazo tu ai, mambo yataisha.
Hivi nyewe muone muda unaenda, tunaenda saa ngapi?
Ngojea apige simu, tunaenda tu. Wewe mpiga simu, si hatuwezi kutembea na mguu hapa, tunatakiwa tufuatwe na gari.
Hata msijali. Alafu Elia, Stance wako na kunitongoza mimi?
Stance.
Tena ananiambia eti Suzi, mimi nakupenda. Yaani huyo Lili, yaani hata simpendi.
Hivi Stance ndo kunifanyia mimi hivyo?
Mapenzi haya kumekucha.
Stance huyu huyu kabisa, Stance huyu huyu.
Stance wako huyo huyo. Kwanza bwana, mambo yameshatiki, tunaweza tukaondoka.
Haya, twende.
Twendeni hapa, hamna muda wa kusubiri. Hivi wewe kweli ni wa kunifanyia hivyo? Eh? Kweli wewe ni wa kunifanyia hivyo mimi kwa rafiki yangu kipenzi? Rafiki yangu wa karibu sana na unamfahamu ni kama ndugu yangu mimi. Hivi kweli wewe?
Mbona sikuelewi?
Kwa hiyo Stance sasa unajidai kabisa uelewi ulichokifanya, huelewi kabisa.
Mimi huyu nikamtongoza Suzi. Kwa kipi labda?
Stance.
Eh?
Yaani nyinyi wanaume. Hapana kabisa. Yaani rafiki yangu.
Shem, unamsikia mdogo wako anavyosema? Yaani anayoongea mimi sijafanya kabisa.
Shemeji, unakataa nini? Suzi sio Mungu kuja kutufuata sisi kutuambia hivyo.
Atakuwa tu na mambo yake. Eh?
Sasa unakataa nini wakati ushahidi upo?
Ushahidi uko wapi?
Yaani hivi, cha msingi hapa tunamwita Suzi na wewe hapo wote watatu tukiwepo.
Ah. Okay. Mimi naondoka maana hata mnayoongea hata haieleweki tu, mnachelewesha tu.
Leo tunakula nini leo?
Shika.
Sasa hii hela inatosha nini?
Leta hii. Shika hii. Ah, kwa heri.
Haya.
Inawezekana ikawa kweli.
Mimi mwenyewe nahisi hicho kitu. Kwa sababu haiwezekani, yani unamuuliza tu anatoa toa tu mimacho.
Haki ya Mungu.
Wanaume hawa.
Kiukweli nimefaidi sana leo.
Yaani hapo tumana kama kidogo nimekupa kidogo.
Acha basi. Hapo wewe ni mzuri hivyo si kiasi hicho. Yaani sikujua toka mwanzo eti.
Yaani mimi ni mtamu, mimi mjite tu.
Eh? Eti.
Eh.
Ah.
Stance, umeamua kunionyesha kabisa. Umenishauri niachane na Suzi. Kumbe umenye ulikuwa unataka. Ndo malipo haya Stance. Asante kwa kunionyesha.
Yesu unanipeleka.
Kama kuongea.
Tunataka tuongee. Tuongelee hapa. Nisikilize. Kuongelea kule kwangu sitaki. Sitaki nuksi zako. Ongelea hapa hapa umalize.
Jamani, mimi nimekuja tuongee tuyamalize.
Mimi na wewe tuongee nini? Tuongee nini Suzi?
Nisamehe.
Kitu gani ukupata kwangu? Sikiliza. Huu mguu uliokuleta leo hapa, uwe mwanzo uwe mwisho. Sihitaji mazungumzo na wewe, sihitaji simu yako wala nini. Maisha.
Jamani, nisamehe, mimi nataka tuongee.
Suzi. Suzi.
Kama mimi nakupenda, nisamehe.
Suzi. Simama juu. Hilo goti unalonipigia bora kampigie goti Mwenyezi Mungu, muombe msamaha kwa madhambi yako. Acha kunipigia goti mimi bwana. Una cha kunieleza, pita hivi. Sitaki tena mahusiano na wewe. Suzi, sihitaji mahusiano na wewe. Suzi. Suzi, tutagombana bure. Sitaki shida na wewe.
Ndio mimi nakupenda.
Suzi, Suzi, nje. Una cha kunieleza, una cha kunieleza. Unataka tuzungumze nini? Nikusamee kitu gani? Unataka nife na maradhi ndio ujue nimekusamee? Wewe vipi mbona unakuja bila taarifa?
Makubwa hiyo taarifa ya nini sasa kwa mfano?
Taarifa ya nini? Wewe hujui ni muda gani haupo hapa?
Hapa kwangu muda wote na
Haijalishi Happy. Happy haijalishi. Unapaswa unipe taarifa kabla ya kuja. Wewe usingenikuta nipo.
Yaani wewe taarifa ni kwanza nimekupigia kwa namba ngeni hujapokea. Kisa cha kutokupokea. Kwa simu yangu umeweka Aya, kwa nini unaweka blacklist?
Wewe unapokea namba ngeni? Wewe unafahamu kwamba maisha yako vipi? Mimi bado sijajipanga kuishi na mke. Bado sijajipanga. Niache nijipange, nitakupa taarifa. Bwana mama njoo sasa hivi niko tayari yeye. Sasa wewe unakuja hujanipa taarifa, ungekuta mwanamke mwingine labda.
Yaani nisikilize. Yaani wewe hujajipanga, si hujapanga phone hainihusu. Ndio nimeshakuja sasa. Tena na begi hapa ndio nimeshafika.
Hapa huwezi ukaingia ndani.
Wasemaje?
Kikubwa wewe rudi mpaka pale nitakapokupigia kwamba Happy njoo.
Nimeshaingia.
Sasa wewe unajimudu sasa.
Yaani ndio nimeshafika.
Happy hebu njoo kwanza hapa. Kwa sababu umeshanichanganya, umeshanivuruga kila kitu. Kaa hapa. Kwa hiyo umepanga nini?
Nimeelezea kuja, kwanza ndo nimekuja, ndo nimefika. Yaani siondoki wala nini.
Nisikilize nikwambie. Sijajipanga kuishi na mwanamke. Rudi nyumbani mpaka pale nitakapokuita.
Na mtoto namfuata. Tutakuja kuishi hapa. Yaani hapa kwenye hilo zizi la mwanangu hapa. Zizini kwake hapa ndipo nakuja kuishi. Wewe unajidai bingwa kuweka watu blacklist. Ndio nimefika mwenzio.
Umeamua hicho?
Ndio nimeamua.
Umeamua hicho?
Ndio nimeamua.
Tutaona.
Haya.
Shida nini?
Ni mambo ya kawaida tu kibaruani ndio yananisumbua.
Muda wote nimefika hapo muda mwingi kweli na kuangalia tu nawaza na wazuu.
Na vitu vinanichanganya akili sana.
Umefukuzwa kazi?
Achana ya mbali ya kufukuzwa. Sema kuna vitu haviko sawa.
Sasa kibaruani umefanya umegombana na bosi wako? Makubwa haya, umeshavuruga huko mtaani. Sio kawaida yako, ndio maana nauliza.
Ni kweli. Ila sema tu yataisha, ni mambo ya kawaida tu ya kazini huko.
Mbona yataisha?
Yataisha tu.
Kumbe. Ama kweli. Wewe leo umechanganya ya mtoni, ziwani, mixa kisimani.
Utajua wewe bwana. Ila mimi nimekwambia siko sawa. Kwani siku zote waga zinafanana?
Kwamba siku hazifanani. Kwa hiyo ni mambo yako ya kazini uyalete nyumbani na usu. Mambo ya kazini uyalete nyumbani kweli?
Mke wangu. Shida ni nini? Nimekwambia siko vizuri. Hebu niache basi nijaribu kutuliza kichwa, labda naweza nikarudi katika hali yangu ya kawaida.
Basi sawa. Leo tunakula nini?
Pika chochote ambacho unaona kinaliwa.
Hivyo hao umelogwa? Wewe mwanaume unataka kuwa pasua kichwa. Nishazoea niambia mke wangu anataka ndizi na samaki, wewe unameta tutakula chochote.
Sasa si ndio maana.
Umevurugwa na nini wewe mwanaume leo?
Sikiliza wife. Umeniuliza nimekujibu. Unaniuliza sisi tunakula nini? Andaa chochote unachoona kitaweza kuliwa, mimi nitakula. Lakini kunipigiza kelele achana na mimi kwanza.
Ndio upunguze mawazo. Ndio upunguze mawazo.
Nipunguze mawazo, nitapunguza kwa muda wangu au yataisha yenyewe. Lakini sasa unapozidi kunipigia kelele unazidi kunichanganya kichwa.
Mwili wenyewe huo bado uwaze, utabakije sifupa?
Sasa ndio usinikondeshe tena wewe sasa. Unaona? Nimekueleza siko sawa.
Makubwa.
Nina matatizo yananisumbua kazini. Kwa hiyo mpaka nikwambie na ya kazini?
Na mimi pia
Toka lini basi nielewe hivi. Siko sawa, siko sawa. Basi.
basi ya nimekuacha. Si uko sawa?
Siko sawa eh.
Nimekuacha. Unaona kama leo patalika patapika, sijazaliwa na mwanamke.
Kivyo vyote vile hata hamu ya kula sina. Sasa mpaka una